Kwanza niwapongeze wana halmashauri ya Meru kwa sababu tunaziona kazi mnazozifanya. Mnajitahidi kwa kweli, mnafanya kazi nzuri, ingawa kuna maeneo ambayo bado hatujaweza kufikia malengo yetu. Sasa haya maeneo ambayo hatujafikia malengo yetu, tungependa sasa mkusanye nguvu, mfanye kazi kama timu moja, timu ama familia moja ya halmashauri ya Meru, kujipanga upya. Na mweze kujipanga upya kama hamfanyi kazi kama timu, timu inayopendana, timu inayoheshimiana. Mfanye kazi kama timu inayoheshimiana, muepuke majungu yasiyokuwa na sababu. Hata maeneo haya ya kazi kuna watu wengine wao wamejaliwa, bila kusema majungu ya mtu mwingine hana raha kabisa katika maisha. Maana hata akirudi nyumbani hawezi akala akashiba, kwa sababu siku hiyo hajasema jambo la kumfitinisha mtu fulani na mtu mwingine. Kwani hayapo haya? Nimeambiwa hapa halmashauri ya Meru yapo. Sasa acheni, fanyeni kazi kama timu, kila mmoja aheshimu nafasi ya mwenzake, kwa sababu wewe mwenyewe kama wewe huwezi ukatekeleza majukumu bila kumtegemea msaidizi wa ofisi akuletee hiki, apange ofisi yako, akafanya lile, na wewe ndio unapopata nafasi ya kufanya mambo mengine ambayo umepangiwa kuyatekeleza. Kama ni dereva atakupeleka. Sasa wewe hata dereva umheshimu, umpende. Wewe msaidizi wa ofisi umheshimu, umpende. Wewe upo upo tu. Haya malengo utafikia saa ngapi? Sio rahisi. Kwa tupendane. Kazi yenyewe ndio hizi hizi. Sio kama tunaelewana. Lakini tufanye kazi ili tufikie malengo yetu pia. Tufanye kazi kwa kutumia weledi wetu. Lakini tujue kwamba tuna sheria, tuna kanuni, tuna taratibu, tuna miongozo, kuna maelekezo mbalimbali, kuna ilani ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo mengi tu tunayopewa. Sisi hatutakii kufanya tunavyojitakia, tunavyotaka wenyewe, lakini tumepewa miongozo itakayoturahisishia kutekeleza majukumu yetu. Tunatakiwa tuepuke vile vitu ambavyo kwa kweli vinaturudisha nyuma, vitu viovu, rushwa na vitu vinavyofanana na vitu kama hivyo.
Majina naitwa Abdalla Tedi, ni afisa tarafa wa tarafa ya Mbuguni. Hawa watumishi wenzetu ama sisi watumishi, kuna baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo na ni sehemu ya utendaji wetu wa kila siku, hazituzuii kufanya kazi, lakini kuna nyakati zinafika tunashindwa kutoa huduma ama kufanya kazi. Nikitolea mfano kwa baadhi ya maeneo, haswa kwenye mashule, kuna baadhi ya shule bado kuna changamoto kuanzia miundombinu ya walimu pa kukaa na hata pia wanafunzi. Kwa mfano wa zile shule kongwe, kuna maeneo mengi bado kuna hiyo changamoto, unakuta hata sakafu zimekwisha haribika sana, ingawaje tunashukuru halmashauri tayari imekwisha anza kutekeleza hilo, kuzikumbuka hizo shule, lakini kwa sababu wewe Mheshimiwa Katibu Tawala unatoka sasa kwenye kile kisima chenyewe cha mkoa, basi tunaomba kwenye miundombinu hiyo utuangalie.
Sio kwamba hatuna kero, tuna kero lakini zinasikilizwa. Naomba nitoe mfano. Mimi nimecheleweshwa kuwa recategorized. 2012 nilifanyiwa recategorization, nikaenda uhasibu. Kutoka pale 2015 kukawa na understaffing kule Arusha DC, wakanitoa kule. Nimelileta ofisini kwako, linashughulikiwa na very soon mtapata mserereko. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie wewe na timu yako mnafanya vizuri. Seriously speaking, kwa tukinyamaza si kwamba hatuna kero. Sasa kama umeleta kwa Msaidizi, alafu linashughulikiwa na unaona mambo yanakwenda vizuri, kweli utaendelea kusema si hata shetani atakushangaa. Kwa hiyo ishu yangu inashughulikiwa very soon, mambo yangu yatakaa vizuri. Asante sana.